Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 37, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Ndio, ikiwa bado huja subscribe katika channel hii au ni mara yako ya kwanza unakutana na video hii, elekea hapo chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na alama ile ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii moja kwa moja. Naam, unapoendelea kusubscribe basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke darasani katika somo la siku hii ya leo. Accusation, mashtaka au shutuma. Accusation, mashtaka au shutuma. Ndiyo, tunaposema mashtaka au shutuma, haya maneno mawili yote yana maana moja. Ni maneno yale ambayo mtu anayapeleka kwa mwenye mamlaka au kwa wenye mamlaka kwa ajili ya kutoa taarifa za mtu mwingine ambaye ametenda kosa au amefanya kinyume na utaratibu uliokuwa unatakiwa, na pengine amesababisha uharibifu au amesababisha madhara. Hiyo ndiyo maana ya mashtaka au shutuma au tunasema accusation. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, I don't want to make accusation for them. Sitaki kuwashitaki. I don't want to make accusation for them. Sitaki kuwashitaki. Tungo ya pili, his accusation is not true. Shutuma zake sio za kweli. His accusation is not true. Shutuma zake sio za kweli. Tungo ya tatu, bring the book of accusation. Leta kitabu cha mashtaka. Bring the book of accusation. Leta kitabu cha mashtaka. Tungo ya nne, they will not listen to your accusation. Hawawezi kusikiliza mashtaka yako. They will not listen to your accusation. Hawawezi kusikiliza mashtaka yako. Accuser, mshtaki. Accuser, mshtaki. Ndiyo, tunaposema mshtaki ni mtu yule ambaye anakwenda kupeleka maneno au maelezo kwa wenye mamlaka au kwa mwenye mamlaka kwa habari ya mtu mwingine ambaye ametenda kosa au amefanya kosa au amefanya kinyume na taratibu zilizowekwa na kusababisha uharibifu au kusababisha madhara kwa wengine. Huyo ndiyo tunasema mshtaki, au hiyo ndiyo maana ya mshtaki au accuser. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, your accuser is not dead. Mshtaki wako hajafa. Your accuser is not dead. Mshtaki wako Hajafa. Tungo ya pili. Their accusers are at the police station. Washtaki wao wako kituo cha polisi. Their accusers are at the police station. Washtaki wao wako kituo cha polisi. Tungo ya tatu. We want to see the accusers, she said. Tunataka kuwaona washtaki, alisema. We want to see the accusers, she said. Tunataka kuwaona washtaki, alisema. Tungo ya nne. First, you start with accusers. Kwanza unaanza na washtaki. First, you start with accusers. Kwanza unaanza na washtaki. Accused, mshtakiwa. Accused, mshtakiwa. Ndiyo, mshtakiwa ni mtu yule ambaye anatuhumiwa kwa kufanya makosa, kufanya uhalifu, kufanya jinai, au alikuwa anajaribu kufanya mojawapo ya hayo kwa lengo la kufanya uharibifu au kwa lengo la kutenda hila ili kutimiza matakwa maovu ya roho yake au ya moyo wake. Huyo ndiyo tunasema mshitakiwa, yani accused. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza. Where are the accused? Washtakiwa wako wapi? Where are the accused? Washtakiwa wako wapi? Tungo ya pili. We want to take the accused to jail. Tunataka kuwapeleka washtakiwa jela. We want to take the accused to jail. Tunataka kuwapeleka washtakiwa jela. Tungo ya tatu. The accused of that case was escaped. Washtakiwa wa kesi ile walikimbia. The accused of that case was escaped. Washtakiwa wa kesi ile walikimbia. Tungo ya nne. This accused man has spoken the truth. Huyu mshtakiwa ameongea ukweli. This accused man has spoken the truth. Huyu mshtakiwa ameongea ukweli. Accusingly, kwa shutuma. Accusingly, kwa shutuma. Ndiyo, tunaposema kwa shutuma ni ile hali ya mtu kumuendea mtu mwingine huku akitoa maneno ya laumu au lawama, akieleza yale mambo ambayo anadhani kuwa mtu yule aliyomwendea aliyatenda dhidi yake, ambayo ni makosa au ni tofauti na vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Mara nyingi inaweza ikawa ni kweli au wakati mwingine inaweza ikawa si kweli, maneno ya shutuma anayopewa yule mtu anayeendewa kwa namna kama ile. Hiyo ndiyo maana ya neno hili kwa shutuma, yani accusingly. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza. Don't come to me accusingly. Usije kwangu kwa shutuma. Don't come to me accusingly. Usije kwangu kwa shutuma. Tungo ya pili. She was talking accusingly. Alikuwa akiongea kwa shutuma. She was talking accusingly. Alikuwa akiongea kwa shutuma. Tungo ya tatu. She went to her mother accusingly. Alienda kwa mama yake kwa shutuma. She went to her mother accusingly. Alienda kwa mama yake kwa shutuma. Tungo ya nne. I shall speak to you accusingly. Nitaongea na wewe kwa shutuma. I shall speak to you accusingly. Nitaongea na wewe kwa shutuma. Ndiyo, kama bado huja subscribe katika channel hii, elekea chini ya video yako hapo na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.